Ongeza sana Rais wetu Mama Samia kwa kuendelea kutujali na kututazama sana kwa macho mawili wakulima, hususan wakulima wa tumbaku. Tumepata upendeleo mzuri kutuongezea kwanza wadau ambao ni wafanyabiashara wa kununua tumbaku, matajiri wengi, na saizi biashara yetu iko katika ushindani mzuri na tunapata masoko mazuri kwa tija. Sisi Twende Pamoja, tangu mabadiliko mama alivyoingiza kasi kwa mkulima wa tumbaku na kumboresha vizuri, hata makampuni yote yameelekea kweli kukiri na kutii shughuli za mkulima na kutojali.
Chama cha Msingi Twende Pamoja Kalunde kilianzishwa mwaka 1994 ikiwa na wanachama 25. Mpaka msimu huu tuliopo shambani wa 2023/24 tuna wanachama 350. Msimu huu wa 2023/24 tuna makisio ya uzalishaji wa kilo 700,000 na hali ya zao kama inavyoonekana kwenye mashamba inaendelea vizuri, japo kuna changamoto kidogo za mvua kuwa nyingi, lakini pia tuna changamoto kidogo za mabani kudondoka kulingana na maji kuwa mengi. Kupitia hilo tumejaribu kuwatembelea wanachama wetu na wakulima, na wenye majanga yao ya kudondokewa bani tumeweza kuwakopesha kwa ajili ya kurekebisha mabani yao. Hali ya zao ni nzuri. Kwa msimu wa 22/23 wanachama wetu tuliweza kuzalisha kilo 581,000 ambazo tulipeleka sokoni na kuuza wastani wa dola 2.4. Wakulima walipata manufaa makubwa sababu malipo walipokea zaidi ya dola 1,020,000. Kwa maana kwa fedha ya Kitanzania tulilipa karibu bilioni 2 na milioni 400. Pesa hiyo imewanufaisha wakulima wetu na wameweza kubadilisha mazingira yao ya maisha, wamejenga nyumba safi.
Na haijawahi kutokea kwa kweli. Ukiangalia kwa sasa hivi kila mmoja maisha yamebadilika. Mkulima alikuwa hana uwezo wa kung'aa asubuhi, sasa hivi mkulima anang'aa kwa sababu kutokana na hali aliyokuwa nayo katika serikali hii, na haijawahi kutokea kwa kweli. Kwa kweli haijawahi kutokea kwa mkulima kuuza wastani wa dola 2.8, hiyo haijawahi kutokea. Hayo ni mafanikio makubwa zaidi ya kutokana na Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu, na hii hali ndio imetufanya watu tubadilike zaidi na zao la tumbaku kuendelea kuwepo na kuendelea kulifagilia zaidi.
Hili ndilo zao la tumbaku. Kwa sasa tupo katika hatua ya uvunaji. Jinsi gani ambavyo tunavyofikisha elimu kwa wakulima ya kilimo bora cha zao la tumbaku, na wakulima wanapokea elimu yetu, wanazingatia zile kanuni bora za kilimo, na kama jinsi unavyoweza kuona zao hili limetunzwa mpaka kufikia hatua hii. Sisi tumbaku tunategemea jani. Kwa hiyo kama jani limetunzwa hivi, manake mkulima amezingatia kanuni bora za kilimo. Kwa hiyo mategemeo yetu na matarajio yetu, mkulima huyu ataenda kunufaika kupitia zao hili pindi atakapoenda kuliuza sokoni.
Elimu tunayoipata kutoka kwa hawa mabwana shamba wetu imetusaidia, tumebadilika. Saizi hata tumbaku tunatoa iliyo bora, yaani tunakuwa nao ngazi kwa ngazi, kuanzia mabedini tunao, tunakuja shambani. Saizi tuko msimu wa kuchoma, mara kwa mara wanatuzungukia, na elimu aliyotupa na sisi tunaifuata, tunatoa tumbaku iliyo bora sana.